Ya pili, yuko bwana mmoja huyu bwana ni kama alikuwa dereva wa taxi hivi, watu wanamtuma, na hii story nikisema wale walikuwa wanamtuma watajua hii story ilijulikana na tunaijua. Akasema yeye anatumwaga na watu, kwa mimi sikuwahi kuona hawa watu. Sasa ni bahasha, wanampa bahasha, yeye ndio wa taxi, anaitoa bahasha anapeleka saa zingine Mkuranga, anaitoa bahasha anapeleka sijui wapi, anatoa bahasha anapeleka sijui wapi, anatoa bahasha anapeleka mtu huyu, bahasha imefungwa. Siku moja akapewa bahasha ile haikufungwa, nafikiri kwa sababu ya mazoea. Yule dogo sijui nisemeje, akashikwa na ile shauku ya kutaka kujua ni nini muda wote nafanya, akafungua. Hii ina sound kama movie, na ninasema kwa moyo mzito sana. Akafungua, kufungua mle ndani akakuta majina yameandikwa na coding, yani zimechorwa kama alama alama ambazo kwa haraka haraka ukitizama hazi make sense, but kuna majina wametaja majina mengi, wametaja majina mengi, majina mengi, majina mengi. Kipindi kile walitaja wakuu wa chama, alitajwa Magufuli, alitajwa Mzee Mangula, mimi nimetajwa, and then wakati mwingine vikodi kodi kodi, yani hivyo. Nikamwambia tena yule bwana, nikamwambia tena ndugu Magufuli, nikamwambia tena ndugu Magufuli, na kuna hichi kitu kimekuja. Akasema mwambie yule bwana, nikamwambia yule bwana, tukafanya kazi. Baadaye kuja kuonekana kama si kitu kilikuwa muhimu hivi na nini. Hata kwa mfano mimi hapa, mimi sina shida, mimi hakuna mtu anaweza kufanya kitu chochote, yani hakuna yani kile kiwango ambacho mi Mungu ananipigania mi nakaaga kimya tu, usijaribu, utapata tabu, nakwambia ukweli wa roho. Lakini sio kila mtu labda amepata kibali, neema na rehema ya kupendelewa na Mungu kiwango mimi nimependelewa. Mimi siwezi kufanya kitu, naenda kwa Ibilisi mwenyewe. Ibilisi sio mganga wa kienyeji. Bwana vipi? Yaani ukitaja jina langu unaweza ukapigwa, kwa sababu ni hatari fire Mungu ambaye namtegemea, ambaye sisi Wakristo tunaamini anakaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yake. Hii ni mambo ya Wakristo sasa, ndio. So haya maneno mawili nimeyasema, na mtakumbuka kipindi kile, si ni Mzee Mangula alipewaga sumu, mnakumbuka? Sasa hivi vitu vyote ni muunganiko. Mimi leo nikikaa nikitafakari nasema no, potelea pote niseme wana mtandao, makundi ya kihuni